Bado tupo kwenye kipindi kigumu cha maombolezo kufuatia kifo cha kiongozi na mpendwa wetu Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai ambaye alifariki dunia tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 na anatarajiwa kuzikwa tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 kesho. Hapa nilipo nipo katika kitongoji cha Manumbwa kilichopo katika kijiji na kata ya Sejeli, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma, na hapa ndipo ambapo mwili wa Ndugai utapumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Ni eneo ambalo kuna nyumba kama unavyoona kwa pembeni yangu, ni nyumba ambayo Ndugai alijenga hapa ili anapokuja shambani awe anapata utulivu. Lakini kiujumla hili eneo ni shamba, ni eneo ambalo Ndugai alilipenda akalifanya kuwa sehemu ya kwake yeye kuja kufanya shughuli zake za kilimo pamoja na ufugaji, na tayari familia na serikali kwa ujumla wakakubaliana kwamba waje wampumzishe katika eneo hili. Kwa sasa maandalizi ya kaburi yanaendelea, lakini kwa sababu bado taratibu zinaendelea tumeshindwa kukuonesha kwa sasa, lakini panapo majaliwa kesho tutakuonesha namna ambavyo hali itakavyokuwa katika kaburi ambapo atapumzishwa mpendwa wetu. Ila tu kwa sasa tukaona tukuoneshe maeneo mbalimbali ya eneo hili, nyumba, mashamba ambayo yako hapo, kuna mikorosho iko pembezoni mwa nyumba hii. Hii ndio nyumba ambayo alikuwa anakaa mzee.
Hii nyumba ndo alikuwa anaishi hapa.
Na ni nyumba ina wewe umeanza miaka 8 hapo umeanza kufanya kazi. Nyumba ina miaka mingapi?
Nyumba na nyumba hii hapa ina miaka kama 7 hii.
Umeanza kuishi kwa muda gani hapo? Miaka kama 7. Na kabla hapo mlikuwa mnakaa kwenye nini?
Hapa kabla hapo tulikuwa tumejenga mabanda tu.
Mwanzo alikuwa kwenye mabanda kule nyuma.
Lakini hapa baada ya mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunakaa kule chini, kuna nyumba fulani kule kama mmeziona kule chini.
Ah, okay. Sasa mazingira gani alikuwa anapenda kukaa?
Alikuwa amependelea kukaa hapa sehemu hii hapa alikuwa amependelea kukaa maeneo haya hapa.
Hapa tuliposimama hapa. Hapa alikuwa anaweka nini? Stuli, anaweka kiti, anaweka mkeka.
Kiti na meza.
Ah.
Lakini alikuwa hakuweka, si useme labda kulikuwa na mkeka wala nini,
Anaweka kiti, anaweka na meza yake hapo.
Meza yake hapo na simu zake hapo. Baada ya mwenyewe tu peke yake hapo.
Anakuwa mwenyewe tu hapa amekaa. Kuna wakati marafiki zake wakawa bana, unaona wanamtembelea hivi wanakuja.
Wanamtembelea hapo, wanakuja wanakaa wote pamoja hapa, mara kidogo wanaingia ndani huko. Wanapiga stori mawili matatu. Baada ya hapo wakishatoka hapo labda na kuja kukaa hapa pale.
Na watu wengine
Hizi hapa ndo trekta za kilimo hizi za kulimia hizi.
alikuwa anafuga pia au ni kilimo tu?
Alikuwa anafuga.
Anafuga. Mifugo gani huko alikuwa anafuga?
Mifugo zake ziko kule zizini hapo.
Anafuga nini na nini?
Ng'ombe tu na mbuzi, kondoo.
Ah, okay. Na hapa pia anapenda kukaa.
Hapa penyewe alikuwa hapa maeneo haya hapa.
Sasa kwa hapa. Alikuwa anaweka kiti pia na meza.
Kiti na meza. Wakija wageni wote wanakaa pamoja hapa. Wakimaliza stori zao ndio hivyo na wenyewe wanatawanyika.
Na huku ulipokuwa unapiga naye story mzee, kwa nini aliamua kuja kuishi huku? Ulikusha kuongea naye kumuuliza kwamba alitoka kule kote akaamua kuja kuishi huku?
Yaani huku yeye mwenyewe alikupenda akasema kwamba huku ni kama anaweka kambi tu la ng'ombe, alafu pia anapenda sana kulima, ndio maana akaamua kuja kujenga huku. Na sio hapa tu, kuna nyumba fulani ipo hupo mashambani huko Vinolo yani.
Kiacha hapa Mandumbwa.
Kiacha hapa Mandumba, maeneo Vinolo.
Panaitwaje? Vinoro.
Maeneo ya Ngomai.
Kuna nyumba yake pia huko.
Kuna nyumba yake pia, lakini hiyo nyumba ni kama sehemu ya kufikia tu ambapo tunaendaga shamba huko.
Kule analima nini kule?
Kule analima alizeti, mahindi, mbaazi.
Kama kilomita ngapi kutoka hapo?
Ila sijajua hapo, sio mbali sana.
Lakini sio mbali sana. Ila mwenyewe mara moja moja ashakupiga trekta kidogo akaendesha.
Hapana, hajawahi.
Ila alikuwa na vijana wake wa kazi.
Alikuwa na vijana wake wa kazi kama ni sisi hapa.
Zote mbili. Wewe unapiga trekta?
Mimi sio sana.
Lakini unagusa gusa kidogo.
Nagusagusa lakini kulima bado.
Iko mikorosho ilikuwa kila sehemu.
Mikorosho kila sehemu, kila shamba lazima iwe na mikorosho.
Alikuwa anapenda sana mikorosho.
Alikuwa anapendelea sana mikorosho. Yaani kwenye miti huko ndo alikuwa anapendelea sana.
Na maeneo shamba gani alikuwa anapendelea sana kwenda? Shamba lipi? Kati ya mashamba yake alikuwa shamba ambayo akiamua kwenda kufagilia fagilia na kwenda sana.
Hili ile kwa nje.
Hapa hii kwa nje hapa.
Kwa nje.
Ile picha namuona piga piga zile beba zile korosho zake mkononi ndio ilikuwa mitaa hii.
Maeneo ya kule.
Okay. Kitu gani unakikumbuka amewahi kukufanyia kwenye maisha yako? Kila unapokaa ukisikia kuhusu Ndugai hata baada ya kifo chake umeumia baada ya kukumbuka kwamba alikufanyia kitu fulani kikubwa sana kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu kwa kweli nisidanganye, tangu tuanze naye sijawahi kuona labda anionyeshe kinyongo fulani, na amewahi kunisaidia sana, nisidanganye. Kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo angalau Kazi tulikuwa tuna kazi za kulima, lakini alivyokuja kuleta kampuni lake hili hapa, tukaanza kufanya kazi hapa, angalau neema ikaa kidogo tunaipata.
Kijumla wafanyakazi walikuwa kama wangapi hapa?
Hapa wafanyakazi kwa ujumla, wafanyakazi hapa tupo kama watu 11 hivi.
Aise?
Kwa sababu wachungaji wapo sita, sisi hapa wapo sita, sisi mnaohusika huku watatu, wenzetu wengine wanaohusika kwenye bonde lake kule wawili la zabibu,
Kwa ujumla wachungaji wanachunga mifugo 6, nyinyi wa kilimo 9. Bonde la nini? Kuna
kuna pilipili, matunda tu mbalimbali, maembe.
siku amewahi kuwaita wote kwa pamoja mkakaa mkazungumza pamoja au kusherehekea hivi au kula kunywa pamoja kwamba ipo siku mtakaa wote.
Alikuwa anaahidi hivyo. Kuna hiyo ipo siku lazima tuje tufurahie kidogo angalau.
Anasema wafanyakazi walikuwa takriban 11 ambao walikuwa wanafanya kazi huko, wengine wanafanya kazi kwenye shughuli za ufugaji, wengine kwenye kilimo na wengine kwenye masuala mengine mbalimbali. Yeye ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao walikuwa wanashughulika, wanamsaidia Ndugai kwenye kilimo, kipalilia mashamba, kung'oa visiki, lakini pia kuhakikisha kwamba mikorosho inakuwa salama. Ametufahamisha namna ambavyo alikutana na Ndugai, alifanya naye kazi kwa takriban miaka 8. Ametuambia namna ambavyo Ndugai alivyokuwa mtu mwema kabisa kwa wafanyakazi wake, na mara kadhaa akijumuika nao na kuishi nao vizuri kabisa, na yale ambayo anakumbuka kutoka kwake.
Mara ya mwisho kuzungumza naye nilikuwa ni siku ya Jumanne.
Kwa simu alikuja
Tulikutana Mbande pale Sheli.
kule
Mbande.
baada na kule kwenye lami kule. Ndio ndo mbani. Alikuwa mpigia simu toke kule, ilikuwa tumekutana kwa bahati mbaya.
Hiyo hapo nilikuwa tu kama emergency hivi.
Akakuona mkazungumza. Ni kitu gani ambacho nakumbuka alikwambia mara mwisho mlizungumza pale?
Kitambo sana tu aliongea mawili matatu kuwa kwamba hapa ndani ya siku mbili tatu nitakuja huko shamba. Baada ya hapo kesho yake ndo tukasikia hayo hapo.
Kasikia amefariki. Ulikutana kama leo, kesho yake akafariki.
Ndio.
Na ulipomwona hali yake ilikuwa anaonekana anaumua, anaugua au alikuwa yuko vizuri?
Nilimuona tu hali ya kawaida ila sikumwangalia kiundani zaidi.
Kaka alisema atakuja shamba lini huko?
Yeye alisema, alidai kuwa kwamba ndani ya siku mbili tatu ndo atakuja huku shamba.
Okay. Na hapa alikuwa akijaga anakaa kama siku ngapi hapa afa anaondoka?
Hapa ndani ya wiki, wiki mbili. Kwa hiyo inategemeana.
Mara nyingi huko akiwa anakuja shughuli zake zilikuwa nini hasa? Ukiacha kilimo tulikuwa tunamuona mtandaoni anaposti kwenye mashamba ya korosho. Vitu gani gani alikuwa anavifanya, anapenda kuvifanya akiwa hapa nyumbani?
Hapa tu alikuwa anafanya kazi gani ndogo ndogo tu hizo.
Kama
Kama tu nitendee kazi kwa humu tu yani, lakini sio anakuwa anafanya kazi sana. Alikuwa anaonyesha tu dalili kama ni mkulima hivi, anapenda penda sana mikorosho, mimea fulani, miti sana.
nimeona kuna ghala pale wakati nakuja karibu na mikorosho, ilikuwa anatoa hifadhi korosho pale. Kivuna una
Kivuna alizeti, mahindi, yanawekwa kule.
mpaka alizeti na mahindi alikuwa anauza, analima pia. Na story gani mlikuwa mnapenda kuzipiga mkiwa mnapiga story na mzee? Story za aina gani akiwa mnakaa mnapenda kuzipiga?
Stori za mashamba tu kwa kwamba tujifunze kulima, tuchape sana kazi, ndio stori hizo.